Wujubu salati ila sutrati wadunuwi minha, uwajibu wa kuswali kuelekea sutra, kuelekea stara, wadunuwi minha, na kuisogelea hiyo stara. Wujubu salati ila sutratin, uwajibu wa kuswali kuelekea stara, kuelekea sutra, wadunuwi minha, na kuisogelea hiyo stara. Hiyo sutra utakao uisogelee. Unaposwali kuwe na stara mbele yako, na hiyo stara isiwe mbali, uisogelee karibu. Tutaona masafa yake hapa. Wayajibu an yusallia ila sutratin, na kutapasa kuswali kuielekea sutra. Wayajibu an yusallia ila sutratin, na kutapasa kuswali kuielekea stara, kitu ambacho kitastiri baina yako wewe na swala yako. La farqa fi dhalika, hakuna tofauti katika hilo, baina almasjidi wa ghairihi, kati ya msikiti na usiokuwa msikiti. Hata kama unaswali nyumbani kwako, stara lazima uweke. Hata kama unaswali uwanjani utaweka stara. Hakuna tofauti baina ya msikiti na usiokuwa msikiti. Sio maana kwamba msikitini ndo stara, lakini nikiwa kwangu chumbani swala zangu za sunna siweki stara. La, hakuna tofauti baina msikitini na usiokuwa msikiti. Wala baina kabirihi wa saghirihi, wala kati ya mkubwa wake huo msikiti na mdogo wake. Kuna huu msikiti mdogo hakuna haja ya stara, ukuta wa mbele si hapo tu, wacha tu, hakuna stara. La, au msikiti mkubwa ukasema siweki stara mimi, msikiti wote huu mtu aache nafasi zote aje apite hapa, msikiti kubwa hivi, weka stara. Hakuna baina tofauti baina msikiti mkubwa na mdogo. Wala baina kabirihi, wala baina ya mkubwa wake huo msikiti, wasaghirihi, na mdogo wake. Msikiti wowote utaweka stara. Liumumi qaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuenea kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la tusalli, usiswali. Alafu kwenye vitabu vyetu imekuja ila ila sutratin, sawa, ila ila sutratin. Kuna makosa ya uandishi hapo, illa ila sutratin, sio ila. Ila ni moja tu, hiyo ya pili. Hiyo ila ya mwanzo sio mahala pake. Illa ila sutratin, kwa utabadilisha Liumumi qaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuenea kauli yake Mtume swala na salamu ziwe juu yake, la tusalli illa ila sutratin, usiswali isipokuwa kuielekea sutra, kuelekea stara. Wala tada ahadan, wala usimwache mtu yoyote. Wala tada ahadan, wala usimwache mtu yoyote ambaye yamurru baina yadaik, atapita mbele yako. Wala tadaa ahadan, wala usimwache mtu yoyote ambaye yamurru baina yadaik, atapita mbele yako. Umeweka stara, kisha mtu anapita mbele yako, baina yako wewe na stara yako, anapita pale katikati, usimwache. Fa in aba, ikiwa atakataa. Fa in aba, ikiwa atakataa, analazimisha kupita. Faltuqatilhu, basi pambana naye. Faltuqatilhu, basi pambana naye, na wewe usikubali apite pale, mwekee mkono, mzuie. Hata akilazimisha, pambana naye asipite hapo. Kwa nini? Fa inna ma'ahu alqarina, kwani kwa hakika kuna pamoja na yeye alqarin. Fa inna ma'ahu, kwani kwa hakika kuna pamoja na yeye alqarina. Qarin, qarini ndio nani sasa? Yani ash-shaytan, anakusudia Mtume shaitan. Qarini hapo ina maana ya shaitani. Shaitani ndiye anayemsukuma yule apite baina yako wewe na stara yako, ili aipunguze daraja na fadhila swala yako. Shaitani ndo anayemchochea apite hapo. Sasa wewe usikubali, pambana naye, mwekee kizuizi mkono ili asipite. Mwingine kaghafilika, akiona mkono wako anabadilisha njia. Mwingine sio kughafilika, ni kutokujua, mjinga. Sasa kwa vile umemwekea mkono, huyu mbwana nizuia nisipite huyu, yeye hajui, atakalazimisha apite hapo hapo. Sasa faltuqatiluhu, pambana naye asipite hapo. Je, humwezi? Ni mtu kidogo kajazia hivi, Afu kujiangalia wewe hamna kitu, basi sogea mbele ili apite nyuma. Sawa? Sogea mbele mpaka kwenye ile stara yako, yeye atapita nyuma yako, afu wewe utarudi kuendelea na swala yako. Haya, kama alivyofanya Mtume wakati anapita mbuzi baina yake yeye na swala yake, akasogea mbele, mbuzi akapita nyuma, kisha akarudi akaendelea na swala. Muhimu asipite pale mbele pale. Wayajibu an yadnuwa minha, na kutapasa kuisogelea hiyo stara. Wayajibu, na kutapasa, an yadnuwa minha, kuisogelea hiyo stara, yani kuwa nayo karibu, kuikurubia, isiwe mbali sana. Liamri nabii, kwa sababu ya amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bidhalika, kwenye jambo hilo. Liamri nabii, kwa sababu ya amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bidhalika, kwenye jambo hilo. Mtume ndiye ambaye ameamrisha hilo, uweke stara kisha uisogelee, isiwe mbali. Wa kana baina maudhu'i sujudihi sallallahu alayhi wasallam, na kulikuwa baina ya sehemu ya kusujudu kwake Mtume. Wa kana baina maudhi'i sujudihi, na kulikuwa baina ya sehemu ya kusujudu kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, waljidari, na ukuta, alladhi yusalli ilayhi, ambao anaswali kuuelekea. Waljidari, na ukuta, alladhi yusalli ilayhi, ambao anaswali kuuelekea ukuta huo. Kulikuwa kuna masafa gani baina ya kusujudu kwake na ukuta ambao anaelekea kufanya kuwa ndo stara yake? Anasema nahwa mamarri shatin, ni kiasi cha mapito ya mbuzi. Nahwa ni kiasi, mamarri shatin, cha mapito ya mbuzi, kiasi ya kwamba baina ya kule kusujudu kwake Mtume pale ambapo ataweka kichwa chake na baina ya stara yake ilipo ni kiasi cha mapito ya mbuzi. Kama atapitishwa mbuzi baina ya kichwa chake na stara yake, anaweza akapita. Hicho ndio kiasi ambacho kinatakiwa ukiweke wewe kwenye stara yako. Yaani stara yako ilipo na unapoweka kichwa chako kusujudu, pawe na gepo kidogo ambalo lau kama mbuzi ataamua kupita anaweza akapita bila wasiwasi wowote. Sio kichwa chako wakati wa kusujudu na stara vimegusana, la, si hivyo. Kwa hiyo nafasi baina ya stara na kichwa chako wakati wa kusujudu, kiasi ambacho cha mapito ya mbuzi. Faman faala dhalik, basi yule atakayefanya hilo. Faman faala dhalik, yule atakayefanya hilo. Hilo lipi? La kuacha nafasi baina ya kusujudu kwake na stara, kukawa na njia ndogo pale kiasi cha mapito ya mbuzi. Atakayefanya hilo, faqad ata bidunuwi alwajib, kwa hakika amefanya ule usogeleaji wenye kupasa. Faqad ata, kwa hakika amefanya yeye bidunuwi alwajib, ule usogeleaji wenye kupasa. Sikambo isogelee stara isiwe mbali. Sasa utaisogelea kiwango gani? Ndio kiwango hichi kilichoelezewa, baina kusujudu kwako na stara pawe na mapito ya mbuzi. Atakayefanya hivyo, basi huyo atakuwa amefanya ule usogeleaji wenye kupasa, wenye kutakiwa katika sheria. Sio kukaa mbali ikawa hadi sasa gari inaweza ikapita, la, au kukaa karibu kiasi ambacho hata mkono wa mtu hauwezi kupita, la, iwe baina mamarishati. Chini kaika taaliki hapa, nitaisoma kwa faida. Anasema qultu, nimesema mimi. Ukirudi kule kwenye mukaddima, vitu kama hivi kavielezea kule kwenye mukaddima kwamba kutakuwa na faida, kutakuwa na hivi, ndio hivi sasa. Qultu, nimesema mimi. Nani? Albani, eh? Qultu, nimesema mimi Albani. Wa minhu, na kutokana na hilo. Hilo lipi? La kuweka stara. Wa minhu, na kutokana na hilo jambo la stara, na'lam, tunafahamu, anna ma fa'alahu nnasu, kwamba kile wanachokifanya watu, anna ma yaf'aluhu nnasu, kwamba kile wanachokifanya watu, fi kulli almasajidi allati ra'aituha, kwenye misikiti yote ambayo nimeiona. Fi kulli almasajidi, kwenye misikiti yote, allati, ambayo, raaituha, nimeiona mimi. Albani asema, na kutokana na hilo jambo la stara panafahamika Kwamba kile wanachokifanya watu katika misikiti yote ambayo nimeiona mimi, fi Suria, ndani ya Suria, wa ghairiha, na usiokuwa hiyo Suria, kwenye miji mingine. Alikuwa anaishi huko Suria, miji katika miji ya Dimashki huko. Anasema hapa panafahamika kile ambacho wanakifanya watu katika misikiti yote ambayo nimeiona mimi katika Suria na isiyokuwa hiyo Suria, minas salati wasatil masjidi, kutokana na kuswali katikati ya msikiti, baidan anil jidari, hali ya kuwa ni mbali na ukuta, au sari au nguzo. Baidan anil jidari, sawa, naendelea. Minas salati, kutokana na kuswali, wasata almasjidi, katikati ya msikiti, baidan anil jidari, hali ya kuwa ni mbali na ukuta, au saria au nguzo, hali ya kuwa ni mbali na ukuta au nguzo. Ma huwa, jambo ambalo, ma huwa, halikuwa hilo, sawa eh? Sio jambo ambalo, ma nafia hiyo, ma huwa, halikuwa hilo, illa ghaflatun an amrihi, isipokuwa ni kughafilika kutokana na amri yake Mtume. Ma huwa, halikuwa jambo hilo lipi? La kuswali katikati ya msikiti, mtu yuko mbali na stara, yuko mbali na ukuta au nguzo. Ukiingia misikiti watu wengi sana wanaswali hivi, mtu anaingia anaswali swala ya sunna katikati ya msikiti, yeye anaona akikaa pale katikati pale ndo thawabu za watu wote atazipata yeye, wengine atawanyima, watu watapata nyingi. Katikati ya msikiti, ukuta uko mbali na nguzo hakuna, wala hajaweka stara. Anasema jambo hili ni katika mambo ambayo watu wameghafilika, liko mbali na amri ya Mtume wa fi'lihi, na kitendo chake. Miqdaru tifai sutra, mlango wa mwisho eh? Kwa vile tulichelewa kuanza, tunamalizia mlango huu. Miqdaru irtifai sutra, kiwango cha kunyanyuka stara. Umetakiwa uweke stara wakati unaswali, uweke stara mbele ili kuzuia mwenye kupita baina yako na swala yako. Je, hiyo stara inyanyuke kiwango gani? Kuna mwingine anaweka saa, mwingine anaweka kalamu yake, mwingine chupa ya maji, mwingine anavua pete anaweka pale mbele, mwingine anatandika soksi. Amje kuona avua soksi yake anaweka ndo stara. Sasa mlango huu unabainisha kiwango cha kunyanyuka ile stara kutokea chini kwenda juu, iwe ni kiwango gani? Wayajibu an takuna sutratu, na inapasa kuwa ile stara. Wayajibu an takuna sutra, na inapasa kuwa ile stara, sutra yako iliyoiweka, murtafi'atan, ni yenye kunyanyuka, anil ardhi, kutokana na ardhi. Murtafi'atan, ni yenye kunyanyuka, anil ardhi, kutokana na ardhi, itoke chini kwenye ardhi ije juu. Nahwa shibrin, kiasi cha nyanda. Nahwa shibrin, kiasi cha nyanda, au shibraini, au nyanda mbili, au shibraini, au nyanda mbili. Nyanda ndiyo nini? Nyanda moja ndio ipi nyanda? Hebu onyeshe wewe, inua mkono uonyeshe nyanda hii hapa. Masafa baina kidole gumba na kidole cha shahada, sababa wal ibham, nyanda hiyo moja. Wengine wanatumia kidole gumba na chakati. Almuhimu ni nyanda, sawa. Kwa stara yako inyanyuke kutokea chini kuja juu kiasi cha nyanda moja, ukubwa wake na urefu kutoka chini kuja juu, au shibraini, au nyanda mbili. Tujalie nyanda moja sawa na hii chupa hii, nyanda moja sawa na hii chupa. Chupa kama hii unaweza kuweka stara kwa sababu nyanda moja inatimia hapa. Au shibraini, au nyanda mbili, urefu wa chupa mbili, sawa. Ndio nitakiwa wewe stara yako imeshuka, basi nyanda moja. Ikienda juu hakuna shida, hata kama ni nguzo nzima, hiyo haina tatizo. Tatizo ilipo kwenye kushuka, isishuke chini ya nyanda moja. Kwa hiyo nyanda moja au mbili. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sala na salamu ziwe juu yake, Mtume aliposema idha wadaa ahadukum baina yadayhi, pindi atakapoweka mmoja wenu, intabihi, idha wadaa ahadukum, pindi atakapoweka mmoja wenu, baina yadayhi, mbele yake, mithla mukhirati rahli, Mfano wa kiegemeo cha nyuma ya mnyama. Mithla mukhirati rahli, mfano wa kiegemeo cha nyuma ya mnyama. Falyusalli, basi na aswali. Aswali ikiwa ataweka mbele yake mfano wa kiegemeo cha nyuma ya mnyama, falyusalli, basi na aswali, hakuna shida. Kaamua kuweka stara, stara yake ni mfano wa kiegemeo cha nyuma ya mnyama, basi na aswali kuelekea stara hiyo. Wala yubali man waraa dhalika, na wala asimjali yule aliye mbele ya hapo. Waraa sio nyuma, waraa hapo ina maana ya mbele. Wala yubali, wala yubali man, wala asimjali yule ambaye waraa dhalika, aliye mbele ya hapo. Hapo wapi? Aliye mbele ya stara yako. Wewe umeweka stara imekuhifadhi na swala, yule atakayekuja mbele ya stara na kapita huko, basi wewe ala usijali yule, mwache apite huko, asipite baina yako na stara tu ndio tatizo, lakini atakayepita mbele ya hapo hakuna shida. Tumeelewana? Haya, mfano wa kiegemeo cha nyuma ya mnyama ndio kipi? Kama mtakuwa ni watu wenye kufuatilia wale wanaopanda farasi au ngamia, wale anayekaa pale juu pale, kunakuwa kuna soja pale juu. Soja ni ile nini, ukiachia siti lile anaotandikwa mnyama juu ya mgongo lile, na siku hizi kuna za kisasa, anatandikwa ile juu ya mgongo wake, kuna vipochi mule, kuna mikoba, sijui kuna sehemu ya kuweka silaha, kila kitu katandikwa mnyama juu ya mgongo wake. Alafu kuna sehemu ya kukaa kama kijikiti fulani kidogo kiko juu ya mnyama. Kwenye hicho kiti kuna sehemu ya kuegemea nyuma, akitaka anaegemea kidogo, sawa. Kwa ile sehemu ya kuegemea inakuwa ni ndogo kiasi cha nyanda hivi. Ile sehemu inawekwa nyuma ya mnyama kwa ajili ya kuegemea inakuwa ni sehemu ndogo kiasi cha nyanda moja, ni fupi tu, sio kama ni ukubwa wa kiti huu, hapana, inakuwa ni ndogo tu. Aliyepanda juu ya mnyama anaweza akaegemea pale. Ndio Mtume anasema yule atakayeweka mbele yake wakati anaswali mfano wa kiegemeo cha nyuma ya mnyama, kama kile kijikiti anachowekwa mnyama ili mtu aegemee, mfano wa kile, basi na aswali kuelekea hicho, kwa sababu kile kipo zaidi ya nyanda au mithili ya nyanda moja, kinamtosheleza mtu. Kwa na wewe ukiweka mfano wa kile, kama hii chupa ya maji mfano, basi we swali, kwa sababu urefu wa huu unalingana sawa na urefu wa kile kiti alichowekwa mnyama kwa ajili ya kuegemea juu ya mgongo wake. Wala yubali man waraa dhalik, na wala asimjali yule atakayekuwa mbele ya hapo. Waraa hapa ina maana ya mbele, kama kuja kwenye Qur'ani, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na nyuma yao kuna maisha ya barzakh, ni sawa na mbele yao, kwa sababu maisha ya barzakh yanakuja mbele baada ya kufa, hayaji nyuma. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao kuna maisha ya barzakh, hawataondoka hapo mpaka siku ya kufufuliwa. Kwa waraa kwa maana ya mbele. Anasema chini hiya al-amudu, alikuwa akielezea ile muakhirati rahli, muakhirati arrahil, kile kiegemeo cha nyuma ya mnyama. Anasema hiya al-amudu alladhi, ni kile kijimti ambacho fi akhir rahli, warahlu kipo nyuma ya mnyama eh? Warahlu, na arrahlu maana yake huwa liljamali, rahli ni kwa ajili ya ngamia, bimanzilati sarji lilfars, ni katika daraja ya soja kwa farasi. Farasi anawekwa lile soja lile, anawekwa kama tandiko fulani juu ya mgongo wake farasi. Lakini tukija kwenye ngamia ndio tunaitwa arrahli, kile kijikiti cha kuegemea kidogo. Kwa ngamia kuna arrahl, kwa farasi kuna asarji, soja. Wa fil hadithi isharatun, na kuna ndani ya hadithi ishara ila anna alkhatta ala al-ardi la yujzi'u, Kwamba kuchora juu ya ardhi hakutoshelezi. Kuna mwingine anataka kuswali stara yake anachora pale mbele, anachora chora mistari pale, hiyo ndio stara yake. Anasema wa fil hadithi, na katika hadithi tuliyosoma, isharatun, ndani yake kuna ishara, ila anna al-khatta, kwamba kule kuchora mistari ala al-ardhi, juu ya ardhi, la yujziu, hakutoshelezi kufanya hivyo. Wal hadithu almarwiyu, na hadithi yenye kusimuliwa, fihi, kuhusu jambo hilo la kuchora, dhaifu, ni dhaifu, haijathibiti kwamba miongoni mwa stara ni kuchora pale mbele. Hadithi iliyokuja kuelezea hilo haijathibiti. Wayatawajjahu ila sutrati mubasharatan, na ataielekea stara moja kwa moja. Wayatawajjahu ila sutrati, na ataielekea stara mubasharatan, moja kwa moja. Liannahu, kwa sababu hilo, adhahiru min al-amri bisalati ila sutratin, kwa sababu hilo ndiyo dhahiri ya amri ya kuswali kuelekea sutra. Liannahu, kwa sababu hilo, adhahiru min al-amri bisalati ila sutratin, ndiyo dhahiri ya amri ya kuswali kuelekea sutra. Haya, anasema mtunzi, wayatawajjahu ila sutra, na ataielekea stara mubasharatan, moja kwa moja. Sikaeka stara, ataelekea moja kwa moja. Liannahu, kwa sababu hilo, adhahiru min al-amri bisalati ila sutra, ndiyo dhahiri ya amri ya kuswali kuelekea stara. Ukiambiwa swali kuelekea stara, dhahiri yake uielekee moja kwa moja, sio upinde kuiwacha. Ukiambiwa swali kuelekea sutra, dhahiri ya haya maneno ni kuelekea mubasharatan, moja kwa moja. Anasema shekhe, wa amma tahawulu anha, ama kuikwepa hiyo stara. Wa amma tahawulu anha, ama kuikwepa hiyo stara ukaikengeuka wewe, yaminan, upande wa kulia, au yasaran, au upande wa kushoto. Wa amma tahawulu anha, ama kuikengeuka hiyo stara, yaminan, kuliani, au yasaran, au kushotoni, bihaithu, kwa kiasi. Anasema Sheikh, wa amma tahawulu anha, na ama kuikwepa hiyo stara, yaminan, kwa upande wa kulia, au yasaran, au kwa upande wa kushoto, bihaithu, kwa sifa, annahu, hakika yake mtu, la yasmudu ilaiha, haikusudii hiyo stara. La yasmudu ilaiha, haikusudii hiyo stara, swamdan, kuikusudia. La yasmudu ilaiha swamdan, haikusudii hiyo stara kuikusudia. Falam yathbut, hilo halijathibiti. Falam yathbut, hilo halijathibiti. Unachotakiwa uielekee mubashara, moja kwa moja, sio kuikwepa. Usiikwepe stara, uielekee moja kwa moja, usiende kulia wala kushoto, kiasi ya kwamba mtu anakuwa hajaikusudia moja kwa moja. La, sifanye hivyo, hilo halijathibiti. Stara umekaa hapa, lakini wewe unasujudu pembezoni mwa stara. La, mubashara, kichwa chako na stara vile vimeelekeana moja kwa moja, sio kukengeusha kichwa. Watajuzu salatu, na itafaa, itajuzu kuswali ilal aswa, kuielekea fimbo au bakora, almaghruzatin, ilal aswa almaghruzati, kuelekea fimbo yenye kusimikwa, yenye kukitwa, yenye kuchomekwa, imechomekwa kwenye ardhi, imesimikwa pale. Watajuzu salatu, na itafaa kuswali ilal aswa, kuielekea fimbo au bakora, almaghruzati, yenye kukitwa, yenye kuchomekwa, fil ardhi, katika ardhi, au nahwiha, au mfano wa hiyo fimbo, kama ni fimbo au mkuki au silaha au chochote ambacho kimesimikwa juu ya ardhi, kisha mtu ataswali kuelekea, itafaa. Wa ila shajaratin, na itafaa kuswali kuelekea mti. Wa ila shajaratin, na kuelekea mti, au ustuwanatin, au nguzo, au ustuwanatin, Au nguzo, kuna nguzo akaswali mbele ya nguzo, itafaa. Wa ila mraatin, na kuelekea kwa mwanamke, imekuja hapo wa ila mraatihi, na kuelekea kwa mkewe almuttajiati, aliyelala ubavu, ala sariri, juu ya godoro. Ala sariri nakusudiwa hapa godoro eh? Au ila mraatihi, au kumwelekea mkewe almuttajiati, aliyelala ubavu, ala sariri, juu ya godoro. Uko chumbani kwake na familia yake, mkewe kalala ubavu hivi, tayari ule ubavu wake ule imeshatoa sura ya shibri moja ya nyanda, nyanda moja hii tayari, toka ubavu huu mpaka ubavu huu tayari kuna masafa ya shibri moja. Kwa itafaa kuswali ikiwa kalala mlalo huo wa ubavu, utaswali nyuma yake hali ya kuwa yeye amelalia ubavu. Wa hiya tahta lihafiha, na hali ya kuwa yeye yuko chini ya shuka lake. Lihaf ni shuka au tandiko. Wahia, na hali ya kuwa yeye tahta lihafiha, yuko chini ya shuka lake, tandiko lake. Amelala mwenye kwenye godoro, yuko chini ya tandiko lake na shuka lake, kalala, lakini kalalia ubavu. Wewe utaswali nyuma yake, kwa sababu masafa ya ubavu kwa vile alivyolala yanatoa stara kamili ya shibri moja. Wahiya tahta lihafiha, na hali ya kuwa yeye huyo mwanamke, huyo mke amelala yuko chini ya shuka lake. Lihaf ni ile shuka au tandiko. Wa ila dabba, na itafaa kuswali kumwelekea mnyama. Wa ila dabba, na itafaa kuswali kumwelekea mnyama. Mnyama kalala au kasimama au kakaa. Walau kanat jamalan, ijapo akiwa ni ngamia. Walau kanat jamalan, ijapo akiwa ni ngamia, itafaa kuswalia kwa sababu tayari ule umbile lake na mwili wake ni zaidi ya nyanda moja, zaidi ya shibri. Kakaa kitako mnyama kalala, wote utaswali nyuma yake, au kasimama utaswali usawa wa mguu wake, ndio stara yako hiyo. Sasa kwa tumeelewa namna ya stara inavyotakiwa, ni kitu kinyanyuke nyanda moja au zaidi ya hapo, isiwe chini yake. Lakini pia masafa baina ya kusujudu kwako na ilipo stara pawe na gepu, lau kama atapitishwa mbuzi basi anaweza akapita. Usiguse stara au usiwe mbali zaidi ya masafa ya kupita gari. Sasa si hivyo, na watu wengi wameghafilika na hili, wanaswali hali ya kuwa hakuna stara. Mtu atakayepita mbele yako anaipunguza daraja ile swala yako, kwa sababu hujaweka stara. Ukiweka stara, atakayepita nyuma ya stara huyo huna shida naye. Atakayepita baina yako na stara, sasa unatakiwa umzuie asipite hapo. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.